Bibi, kuna nini? Mbona mabegi yenyewe uko nje?
Amekuja tena kama kawaida yake. Nimemwambia mimi sina hela yote ya kumpa. Kama afanye fujo, ametoa vitu kama unavyoona, amechukua na baadhi ya mahitaji mengi.
Alafu nimepishana naye muda si mrefu hapo. Ngoja nimfuate.
Sandra, usiende. Jamani. Sawa, akienda sinaweza kafanya fujo huyo. Mungu wangu, Chibu asije akampiga tu mjukuu wangu.
Naipenda kazi yangu. Ndio inaniweka mjini. Jamani, kweli mtumikie kafiri ili mambo yako yaende shwari. Sasa hapa mdogo mdogo mpaka kwa tajiri. Kwa sababu tajiri mwenyewe anajua kwamba mkono mtupu haurambwi. Kuna nini? Na mimi kazi yake nimeshamaliza. Ake Mungu, Mungu nakushukuru umenipa kazi nzuri. Kazi ninaipenda. Oh, this guys nani? Wewe unashika koti unajua nimenunua shilingi ngapi hili?
Nisikilize wewe. Hata kama unatudai, lakini huna haki ya kumdhalilisha bibi yangu. Nilisema pesa yako nitakupa. Sasa ole wako nikuone siku nyingine unamgusa. Shenzi wewe.
Ah. Mungu wangu. Nini sasa hii? Ha? Yaani mtu namdai na bado ananipiga. Ah! Sasa huyu anijui. Sasa atanijua kwamba mimi ni mwanajeshi mstaafu. Yaani hapa kachokoza jeshi. Atakoma. Huyu atakoma. Ilo na halijaniuma, nikwambia halijauma.
Wa kazi kidogo huwa unanifanya kuwa nakosa huo muda. Eh. Ah, dakika moja nakupigia bosi. Wewe mzee, vipi leo kuna mpya gani huko?
Majanga. Yaani ukisikia kazini kwangu kuna kazi ndio leo.
Tatizo ni nini sasa?
Sasa hilo ndio lilikuwa swali la kuniuliza. Wewe unaanza kucheka cheka tu. Bwana, leo kama kawaida yangu, mguu mosi mguu pili, nimeenda kwa bibi yake Sandra. Ah, leo nimejua kufanya fujo. Leo yule bibi nimempiga makofi. Nakwambia mpaka anaona kizunguzungu, anashindwa kunyooka hivi, anaenda anatembea hivi. Nikasema huyu leo amemuingia.
Una uhakika hujamgusa Sandra?
Hebu acha hizo bwana. Sijasema Sandra, nimesema bibi yake Sandra. Naita hivyo basi, unafikiri nimempiga sana? Ah, kidogo tu. Hivi we bibi kama yule, umpige makofi, mimi nataka lazi. Yule sanaweza kaniloga mchana kweupe yule.
Mimi nikwambie kitu kimoja mwanangu. Cha msingi tu kuwa makini. Sawa? Ili mambo yasiwe makubwa sana, ila jambo letu likamilike.
Ah, sema yule binti. Ah. Ah, yule binti kiboko. Nakwambia kanipiga mkofi huo. Ii! Oya. Ah, yule binti hatari yule. Yaani kile kitendo cha kuzubaa tu. Hiyo. Nafukuta macho hivi mtoto hayupo. Yule hatari.
Pole sana ndugu yangu.
Tena sasa umesikia? Jua hili. Si unaliona jua hili?
Siwezi kuacha hivi hivi.
Yaani mkono mtupu haulambwi.
Unajua bwana bosi wangu, mimi ninayoyapitia kama machawa wenzangu wanapitia haya wanayoyapitia. Ah, wanangu wana moyo. Wana moyo. Ah.
Haina shida, mimi nadhani ngoja nikuangalie chochote kitu hapa.
Na mkono mtupu haulambwi. 1, 2, 3, tunaondoka. Tunaondoka.
Nani amekuruhusu ushike simu yangu?
Hivi ni mwanamke gani ambaye unamfuatilia kiasi kwamba mpaka unalipa watu pesa?
Hivi wewe hupendi tuishi kwa amani humu ndani, si ndio? Umeanza visa vyako sasa.
Sio kwamba sipendi tuishi kwa amani, Mwakioma. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? We Mwakioma.
Chevu yule sijui anaenda wapi. Anapenda kutembea yule. Ndio maana mfupi. Muda wote na masuti. Sio asikii joto. Hivi kama angeamua kunipiga ile mida, sijui hata ingekuwaje. Na mimi ujasiri sijui hata nilitoa wapi. Nilimzabua. Ah, tajua mwenyewe bwana. Ah, shachoka mimi sasa hivi, maisha magumu ya nchangani, bado haja tutoe stress na bibi yangu. Ah.
Oh. Mbona hivyo?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Nini tena?
Si huyo huko. Yule si chevu si shevu.
Kuhusiana na lile deni au?
Wewe acha Suzi. Deni linanitesa lile. Suzi, najua unanidai rafiki yangu. Lakini naomba nikopesha 100,000 tu nilipe deni lake. Manake sina laana lile deni. Bibi yangu anateseka sana.
Hivi Sandra, mimi 100,000 nitaitoa wapi rafiki yangu? Tatizo tu ndio hivyo, mwenye bahati habahatiki.
Unamaanisha nini?
Mwakioma angekulipia lile deni pamoja na madeni yako yote, wewe pamoja na bibi yako. Lakini ndio hivyo, unaleta ugumu kama nini.
Unafahamu fika mimi siwezi kutembea na mwanaume wa mtu.
Sandra, wewe kama vipi mchune tu alafu pita hivi, mlie hela zake.
Suzi, mimi siwezi. Alafu naona kabisa huo ushauri sio mzuri. Ngoja mimi niondoke zangu.
Hi, we Sandra.
We, stop. Kadi mbili. Tulia kama ulivyo. Mbabe fulani hivi, alafu mwenye viguvu. Si ndio eh? Sasa sikia. Wewe siku ile uliniotea. Lakini leo nipo, yani kindaki ndaki nipo kishari.
Kwani wewe shida yako haswa ni nini Chevu? Mbona unapenda kutufuatilia sana?
Yaani mimi nawafuatilia. Hivi wewe mpuuzi eh? Kazi kununua nunua viunga, kukumbuka madeni ya watu, ah? Si ndivyo?
Wewe nisikilize wewe. Yaani mimi sio wajinga wajinga wa huko unawatishatisha kwa kuwa siku ile umenibahatisha basi unachukulia mazoea, si ndivyo eh? Lete, lete nini?
Chevu!
Waita ubwege hapa wewe.
Chevu!
Wewe. Yaani mimi baada ya kusikitika umenichafulia suti zangu, wewe unasikitika kumwaga unga robo?
Chevu, unga tabidi nipeleke nyumbani tukapike ugali unajua.
Mimi sitaki kujua. Na wala sijali mimi. Sasa kwa taarifa yako, leo nimemwaga unga huu. Kesho ama kesho kutwa mimi nakuja kumwaga mboga pale pale kwenu kwa bibi yako pale. Ndio mnijue mimi ni chizi. Mnaona watu wamekaa kiboya boya, yani wanachekea chekea na nyinyi mna wewe unachukuliaje wewe? Au mkuvaa wewe kwanza limoja uingie kwenye mimi. Hii ni action fupi. Naondoka. Kamwambie bibi yako mimi ninachotaka ni hela yangu, puzi puzi sipendi. Jinga.
Nitapeleka nini nyumbani sasa?
Samahani nimekuinua bila ridhaa yako. Pole sana.
Umepata nini hapa?
Kipindi natokea hivi, nimeona kila kitu ulichofanyiwa. Na mimi kama mwanaume ninayekupenda nimejisikia vibaya sana. Vipi? Una hela nyingine ya kununulia mahitaji? Najua huwezi kunijibu, ila hii itakusaidia.
Asante.
Mimi kama mwanaume nilikamilika, sihitaji kuona mwanamke nimpendaye anapitia magumu kama haya. Labda nikwambie kitu kimoja Sandra, wewe nikubalie, nipe nafasi moja tu, natumaini utaenjoy.
Sandra, tulikuwa na 600 tu ndani, lakini ajabu umetoka umerudi na unga mwingi, chipsi pamoja na nyama.
Nilikutana na Chevu bibi.
Umemkopa tena?
Hapana. Alininyang'anya kila kitu na akavimwaga chini. Sikutaka tu kukwambia.
Hivi huyu Chevu anatafuta nini? Yaani Chevu kila siku ni yeye tu. Yaani mimi ningekuwa mchawi, walai ningemloga. Yaani yule angekufa. Tena ningeanza kwa kumshika bega, mazaga yote naondoka nayo. Mazaga sasa ningachoma mishikaki nikayala. Nikachukua ubongo wake nikaupika supu nikaunywa. Yaani Ningekatakata vipande mwili wake wote nikaula, vinisumbue bora tumboni. Kwa sababu amekuwa msumbufu kwenye maisha yetu, lakini kwa nini?
Bibi, hebu achana naye. Na ndio maana mimi sikutaka kabisa kukwambia. Tule bwana. Tule basi.
Siwezi kula mifupa. Ah. Naona leo nyumbani kwa watesi kumechangamka. Maana kila siku nikija hapa, kama sio miogo, basi ugali bamia. Ah. Ni cha mtu sikitamani. Najua muwezi kunipiga kwa sababu nyinyi mnajua kuwa na wadai. Wewe acha roho mbaya wewe. Weka sahani, weka hapa. Wewe wa ugali bamia, hivi vitu vingine acha watu wale. Mbona mule? Hmm? Mm. Wewe anaweza kamuua mtu. Ah. Mtu hata chekeshi. Ah. Nimeshiba mie. Kuleni nyie. Sawa? Mimi nimeshiba.
Achana naye bibi, tule.
Yaani si vitu mengine yakoje? Kwanza mtu mwenyewe anakula kwa uchafu. Yaani sijui kama limetumwa. Yaani mimi huyu chefu jamani. Sema tu sheria. Walai, yani mimi yule ningemzika.
Mabani. Achana naye.
Ha?
Kwa hiyo hivyo ndo alivyosema.
Suzi, unajua wewe ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu mpaka sasa hivi naona dalili zote za kumpata Sandra kwa ajili yako. Leo kwa mara ya kwanza nimeisikia shukrani ya Sandra baada ya kumpatia hela.
Wewe. Unasema kweli?
Yeah.
Unajua nini shemeji? Mimi namjua Sandra vizuri. Na ndio maana nikakwambia kazi yote niachie mimi. Yaani hapo unaona kabisa anaanza kuingia kwenye mstari. Basi mimi ngoja niende. Ulijuaje? Maana jua lilivyokuwa kali afu nitembee kwa mguu. Hapana kwa kweli. Basi shemeji, mimi ngoja niondoke.
Au pengine Mwakioma ndo njia yangu ya mafanikio. Kusema kweli nahitaji msaada. Hali ya bibi yangu sio nzuri. Kila siku anazidi kuzoofika. Hebu ngoja kwanza nitoke nikapate hata ushauri.
Bibi, natoka mara moja nitarudi baadaye.
Leo acha niende kumtembelea mume wangu. Labda kwa sababu najifungia ndani sana, ndio maana anatafuta wanawake wengine huko nje. Hapana, bora leo niende.
Nimefurahi sana leo kuona dukani kwangu. Karibu.
Asante Mwakioma. Mimi nimekuja kukuambia kwamba nimekukubalia. Nimekubali tuingie kwenye mahusiano.
Ngoja kwanza. Ni kweli yani hilo unalosema linatoka moyoni?
Nimekubali kabisa.
Mwakioma, wake up, wake up. Sioti eti.
Sandra,